Kubwa ambalo mkulima anahitaji ni kipato. Kahawa ni zao la kibiashara na kitaifa, kahawa ni moja kati ya yale mazao ya kimkakati matano ambayo tunayataja mpaka sasa, mazao ya kimkakati matano ya kibiashara. Kwa hiyo mkulima anapowekeza au mwekezaji yote anapokuja kwenye upande wa kahawa kama mzalishaji, manake anachotegemea hapo ni kipato, avune kahawa auze apate pesa.
Labda ni kitu gani kingine ambacho ni cha utofauti ambacho mmekifanya katika taasisi yenu na mkaonekana ni watu bora zaidi na mkapewa tuzo, pengine ni kitu gani?
Tumefanya mengi, lakini moja ya yale ambayo tumeyafanya, kwa sababu tumeweza kufanya sana kuweka juhudi kubwa kwenye uhamasishaji wa matumizi ya ndani ya kahawa. Unajua soko lenye nguvu kwanza linahitaji uwe bora sana kwenye matumizi ya ndani ya mipaka yako. Ukitegemea sana kufanya export, uuze kahawa nje, inakuwa ni unakuwa balance yako inakuwa iko chini, yani unakuwa una balance, uko umeegemea upande mmoja, unataka zaidi kusafirisha, huna soko ndani. Kwa hiyo ukishindwa kusafirisha, maana yake hamna kitu utapata, mkulima hatapata kipato ambacho anakitegemea. Kwa hiyo kwa sasa tunahamasisha sana matumizi ya ndani ya kahawa, lakini pia tukihamasisha wazalishaji hawa waweze kuongeza kidogo kitu, waongeze thamani ya mazao yao, process hizo kahawa waweze kuzichakata wenyewe, wazipaki, waziuze ndani ya nchi hapa. Kwa hiyo matumizi ya kahawa ndani ya nchi yakiongezeka, maanake hata mkulima hapa ndani ya nchi anaweza kupata soko hapa kabla ya ikawa kufikiria kwenda nje.
BT Busy Traffic.